Okay, so kufuatia ajali ambayo alipata kina Chino, wameweza kumpoteza moja kati ya memba wa Wanaman Gang, na huyu ndio jamaa ambaye ameweza kufariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Na picha zimekuwa zikipostiwa kila mahali, mpaka na watu ambao tulidhani labda ni hawamfahamu, lakini nao pia waliweza kuposti picha za huyu jamaa kuonesha kwamba jinsi gani ambavyo wameguswa na huu msiba. Na kama hii taarifa hukuipata vizuri, maanake najua kuna watu wakiona taarifa basi lazima wapite katika page yangu ili kuweza kuipata taarifa A to Z, kwa sababu hiko ndio kitu ambacho waga nafanya na kukusanyia habari kuanzia mwanzo mpaka ilipofikia ili uweze kupata taswira kamili. Sasa unaambiwa bwana, hiyo siku walikuwa wanaelekea zao Tanga kwa ajili ya kuperform katika show ambayo Ummy Mwalimu mheshimiwa huyu alikuwa ana jambo lake huko Tanga, lakini sasa bahati mbaya kufika njiani wakawa wamepata ajali, Chino pamoja na madansa wengine akiwemo mdogo wake na Niffer, yule Niffer Outfit naye pia na mdogo wake alikuwemo mule, naye pia ameumia. Huyu ndio mdogo wake na Niffer ambaye naye alikuwemo katika siku ya kusafiri hiyo, na ajalini alikuwepo akaumia kama mnavyoona. Na Niffer ameweza kushare na sisi hii klipu, japokuwa watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana sana sana, na wengine hawakutaka kuamini kwamba kweli huyu ni mdogo wake na Niffer, kwa sababu Niffer hajawahi kumposti wala hajawahi kuzungumza chochote kuhusiana na huyu jamaa katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya kuulizwa katika comment kwamba kwani huyo ni mdogo wako kabisa, akajibu ndio, nikitoka kuzaliwa mimi anafuata huyo. Lakini kwenye caption Niffer akawa ameandika kwamba ya Rabbi nakushukuru kwa yote juu ya mdogo wangu, akamtagi hapo na akaendelea kuandika kwamba pole kwa ajali na pole pia Chino, nakupenda sana mdogo wangu wote, na kupenda sana mdogo wangu wote, yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tumshukuru. Na ninachoshukuru umefika nyumbani salama mdogo wangu, mengine yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye ambaye anajua zaidi. Nakupenda second born wetu, kipenzi chetu, nakupenda sana na namshukuru Mungu kwa ajili yako. Sasa tukipita katika page ya mwanakaka hapa utagundua kwamba kweli bwana jamani dansa, na kuna video clip kadhaa ambazo ameziposti akiwa anaonekana yuko na wenzie. So amekuwa yuko katika crew ya Chino, lakini amekuwa akihaso kivyake na anajipambania mwenyewe. Hakuwa na yale mambo ya kwa sababu Niffer ana followers wengi basi awe ananipa tag na nini. Hakuwa na hizo vitu, isipokuwa tu yeye mwenyewe alikuwa anajielewa anafanya nini. Unajua mimi napenda sana vijana ambao wanajitafuta wao wenyewe na kuacha mambo ya shobo shobo na nini. So inaonyesha jinsi gani kijana amejidhatiti na anajiamini sana na kipaji chake. So huyu ndio baada ya kuzaliwa Niffer, then huyu akafuata. Anasema Niffer ni mdogo wake wa pili kuzaliwa huyu. Na kama mnavyoona hapo Chino akiwa ana perform, yeye ana dance, basi maisha yanakuwa mazuri kabisa. Yes, huyu ndio mdogo wake na Niffer ambaye ameumia. Okay, tukirudi sasa kwa upande wa Chino Wanaman kule, of course tunakutana na ile posti ambayo mwenyewe ameiweka pale Chino. Yes, Chino ameposti kitu hapa and then akawa ameandika maandishi marefu kweli kweli. Basi acha tuangalie ameongea nini basi kuhusiana na dansa wake ambaye I mean crew, mtu wake wa kwenye crew ambaye sasa hivi amefariki, na nina uhakika huyu jamaa sio dansa kwa sababu hatujawahi kumuona kwenye crew. Ameandika kwamba mani siwezi kuongea sana, ila naamini Mwenyezi Mungu atakuweka mahali pema peponi, na nazidi kukuombea sana mwanangu, na ndoto yako kubwa iliyosababisha mpaka tukapanga mipango mingi ilikuwa ni mtoto wako kipenzi uliyemwacha. Na kuahidi, mimi naomba nisome hapa kwa herufi kubwa kwa sababu Chino ameweza kutoa ahadi moja nzito sana kwa marehemu, na ninamuomba Mungu pia amsaidie Chino aweze kuitimiza hii ahadi, kwa sababu swala la mtoto ni swala zito, mnaelewa, na kila mzazi anakuwa na uchungu sana na mwanae, anatamani mwanae apate mafanikio, asome vizuri, asije kuteseka pengine kama ambavyo yeye alikuwa anateseka kusangarai kutafuta maisha. So Chino hapa ameandika kwamba na kuahidi huyu mtoto hatopata shida kabisa ikiwa bado niko hai, pumzika salama mwanangu. Akaandika God knows best. So Chino maana yake ni kwamba ametuahidi kwamba yule mtoto hatopata tabu. That means kwamba atamsaidia katika vitu vya, I mean, katika kumlea mtoto, ataparticipate kwa namna yake, kwa sababu mshikaji wake ndo hivyo tena ameondoka na mtoto ndo huyo amebaki. Kwa hiyo tunaomba Mungu pia Chino, Mungu amsaidie Chino apate nguvu, maarifa na uwezo wa kuweza kumsaidia huyo mtoto ili aweze kukua kama ambavyo babake alikuwa anawishi mtoto wake aweze kukua. Lakini kitu ambacho kimenishangaza na kimenikera zaidi mitandaoni, Ni the way ambavyo baadhi ya watu wamekuwa wakicomment vitu vya hovyo na vitu vya ajabu sana juu ya hiki kitu ambacho kimetokea. Wengine wanafikia hatua ya kuchukua picha za Chino, sijui wana edit and then wanaanza kusema kwamba kuna mambo ya kishirikina yanaendelea hapa, sijui kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Unapata wapi nguvu za kuzungumza vitu kama hivyo wakati watu wako katika wakati mgumu kiasi hiki? So hii ni tabia mbaya sana ya dhahania potofu ambayo Watanzania tuko nayo, kwa sababu unaongea kitu ambacho hata uhakika nacho huna na umekaa kabisa una publish yani, au sio? Ngoja siku likukute alafu ndo utaelewa kwamba mipango ya Mungu waga haiingiliwi. Hiyo ni ajali kama ajali nyingine tu ambazo zimetokea. Kikubwa ambacho tunataka kufanya ni kumwomba Mungu na kujiweka tayari tayari muda wowote, kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua siku wala saa ya kujiriwa kwake ama saa ya kuondoka kwake. So muda wote tunatakiwa tuwe katika wakati ambao kamili kamili, yani tuko gado, umebebelea begi lako mgongoni. Ikitokea kipenga chochote basi unaondoka ukiwa fiti kabisa. Kwa hiyo wale watu ambao mmekuwa mkiposti ama kupublish vitu vya ajabu, jamani, hebu kidogo jamani. Acheni hiyo mambo, si sawa, kwa sababu watu wako kwenye huzuni, wanafamilia wanaona vitu vyenu mitandaoni. Unaweza ukaona unaposti tu for the audacity, lakini huelewi kwamba unawaumiza watu kiasi gani, wanafamilia wakiona wanaumia kiasi gani. Bwana, mnasema Chino sijui amefanya hivi, Chino vile. Huyo Chino mwenyewe ana maumivu yake, na kuna watu wameenda mbali zaidi na kuuliza kwamba inawezekana vipi mtu amefariki kwenye ajali afu kuna wengine kama Chino hajaumia hata kidogo. Hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakiulizana huko kwenye comment, kwenye mitandao ya kijamii. Kitu msichoelewa ni kwamba jamani, kila mtu ana wakati wake wa kuondoka hapa duniani, kwa sababu kila mtu alikuja kivyake na kila mtu ataondoka kivyake. So usidhani kwamba kwa sababu huyu kaondoka, mbona huyu hakuondoka, huyu hajaumia, huyu kaumia. Guys, no, don't do that. Kwa sababu mwisho wa picha mnaweza mkajikuta mnatengeneza situation mbaya zaidi kwa wafiwa, alafu inakuwa sio kitu kizuri kiukweli. Make sure neno lolote linalotoka mdomoni kwako ama kichwani kwako ama unalo type, hakikisha linatengeneza furaha kwa mtu mwingine, kwa sababu ni bure. Lakini unapotoa neno ambalo linaenda kutengeneza huzuni, chuki, mikosi, mabalaa, unamwombea mtu vibaya, unamwombea mtu mabaya, inakuwa sio kitu kizuri, kwa sababu upendo si ni bure jamani, au? Sasa sioni sababu yoyote ya mtu kuweza kuongea vitu vya hovyo hovyo katika platforms yetu, kwa sababu tu una platform basi unaandika unachojisikia, unaongea unachojisikia, regardless utamuumiza nani, basi wewe kwa sababu una platform unapata cha kuzungumza, inakuwa so poa jamani. Kwa hiyo tujitahidi kidogo ku control mikono yetu, sawa tuna stress, lakini sasa tusiwe mabalaa kwa watu wengine, tujitahidi kuwa baraka, au sio? So guys, hivyo ndivyo ambavyo ipo. Chino amefanikiwa kwenda msibani pia kumzika rafiki yake, japokuwa alikuwa ameumia, lakini hakuwa ameumia ile kivile, akawa amepata wasaa pia wa kuweza kwenda msibani na kufanikisha maziko na hatimaye kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea kupumzika pamoja na matibabu mengine. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi, na mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.